Naitwa Jumanne Masanja, mwanachama wa Simba Sports Club.
Tuanze kuongelea kile ambacho umetoka kukiangalia au tuanze na chama lako?
Na kusikiliza wewe.
Tuanze na chama lako.
Chama langu leo limecheza, nashukuru Mungu nimepata pointi moja ugenini, si haba. Nitajipanga mechi za nyumbani kama unavyonifahamu. Mimi kwenda robo bwana huwa haina maswali. Mimi robo lazima niende. Yaani hilo sina wasiwasi.
Dakika 90 za kocha Benchika leo ulivyozitazama, kuna chochote ambacho unakiona mbele kinakuja kubadilika kwa kikubwa?
Ni kweli mabadiliko yatakuwepo makubwa, tena makubwa zaidi, sababu timu ilivyocheza leo tofauti na hizi mechi za nyuma hizi. Leo kidogo tumeonyesha uhai, japo mechi ya leo ilistahili tushinde, hilo halina kificho. Mechi ya leo tulitakiwa tushinde, tutoke na pointi 3, ila sasa ndio imetokea, ndo kama hivyo, hatuwezi kujaji sana, huo ndo mpira. Nashukuru Mungu tumepata pointi 1, itatusaidia mbeleni.
Umeonaje viwango vya wachezaji wawili ambao wanasema sana, Ayubu Lakred goalkeeper pamoja na Willo Esomba Onana?
Ayubu sio mbaya, ujue zile ni propaganda. Ayubu ni kipa mzuri, ana kila aina ya sifa za goalkeeper. Ila kwa mtu ambaye yani anaangalia mpira, mradi anaangalia mpira, anaona goli limeingia, basi hajui kuangalia mpira yani inavyotakiwa, basi unaweza ukasema Ayubu ni mbaya, lakini Ayubu ni golikipa mmoja mzuri sana.
Young Africans walisema leo wanataka kuonesha jinsi ya kumfunga Al Ahly baada ya kutoa sare.
Watani zangu yani hata hivyo na wasifu. Hata hivyo na wasifu. Sare kwao ni ushindi mechi ya leo. Kwa sababu wale jamaa kusema na ukweli hatuwawezi. Wako juu sana. Yaani sisi bado. Kwa hiyo Yanga mimi nawasifu sana. Wamecheza mpira mzuri, unaona? Mpira wa ushirikiano, sema wana kitu kidogo tu pale mbele, finishing. Bado. Bado kwa timu kubwa kama hizi, mtu wa mwisho bado uwezo ukawekea mtu kama Mzinze, timu kama kubwa kama hii ukaweke Mzinze pale, yani ni haiwezekani. Haiwezekani.
Unaonaje nafasi yao kwenda robo finali?
Nafasi ya kwenda robo finali, ndugu yangu, tutadanganyana. Yanga hatoboi. Yani hilo nikwambie kabisa, Yanga hatoboi.
Ila anapiga mpira mzuri.
Nisikilize, mpira anapiga mzuri lakini sio wa malengo. Sawa? Piga mpira mzuri, mwenzio anataka matokeo. Hilo ukae ukijua. Yanga hilo hana. Anajiachia. Kitu ambacho kwanza unatakiwa umheshimu mpinzani wako. Timu kama Ahly uwezo ukaenda tu kichwa kichwa. Wale wana mipango ya kutafuta ushindi, ya kutafuta matokeo. Sio kama sisi. Sisi bado. Unaona? Kwa hiyo nikwambie Yanga kama Yanga hatoboi. Hili kundi lao wanaenda Waarabu wote wawili.
Na lenu?
Kundi letu anaenda Simba upo na Wydad.
Mechi wamecheza vizuri, sema ni mistake, sema japokuwa Yanga alikuwa na mistake nyingi sana, naweza nikasema. Mechi ya leo Yanga alikuwa leo hajatulia. Kama Al Ahly angekuwa vizuri lazima angetoka na matokeo tena mazuri, hata goli 4 3. Ila pongezi zote ziende kwa golikipa DJ Diarra, kadaka vizuri, kacheza vizuri.
Kabla mchezo mashabiki wa klabu ya Young Africa waliangalia jinsi ambavyo wewe wamekufunga goli 5, lakini pia ameangalia mchezo wako uliocheza na Al Ahly mkatoa sare, wakaamini leo mchezo utakuwa rahisi dhidi ya Al Ahly. Wewe unataka kuambiaje hii michuano ipo vipi? Wape experience kidogo.
Hii michuano yote inajulikana, tunapoambiaga kila siku amekuja ukubwani ndio watambue kwamba hapo ni ukubwani. Umesikia? Kunifunga goli 5 ile ni dabi. Dabi haina heshima. Mtu yoyote unaweza ukapotea kwenye dabi ukafungwa. Umeona? Lakini sisi kila siku tunawaambia wimbo, karibuni kwenye michuano mikubwa. Anaweza katoka na pointi 2 au 4 hizo hizo zikawa mwisho.
Nafasi yako ya kufuzu unaionaje?
Bado kundi gumu sana. Lolote naweza likatokea, lakini bado simpi asilimia kubwa.
Turudi kwako wewe, pia umecheza mechi mbili una pointi 2. Na nafasi yako unaonaje kufuzu kwenda robo finali?
Inategemeana mechi ya mwisho ambayo naenda kucheza na hawa ya hiyo mechi ndio inatakiwa itoe taswira kwamba mimi bado nitaendelea au la.
Wydad.
Kwa sababu hiyo mechi ndio inatakiwa kufa na kupona. Ila yote kwa yote bado wachezaji wetu zaidi kwa mpenda football lazima akili. Zaidi wachezaji wangu yani wanacheza kifaza. Kama mechi ya leo hii ilikuwa ya kwangu kabisa. Sema wachezaji tu ndio wananiangusha. Japokuwa kwenye mpira kuna mambo mengi yanatokea, lakini zaidi shairi unaona kabisa wachezaji wangu wanacheza kifaza. Umeona?
Benchika akaanza na kumweka Clatous Chota Chama nje. Una ujumbe gani kwake?
Hiyo kawaida, yeye ni mchezaji. Kwani wengine wanaokaa nje si wachezaji? Ya, ni taaluma ya kocha, taaluma ya kocha, kocha inatakiwa asingiliwe. Ile ni mipango ya kocha.
Mechi yake
Yani huwa nashangaa watu ambao wanaitaki kwamba mchezaji kukaa benchi. Ile ni taaluma ya kocha. Sasa sisi tunasomea ukocha, utamtaki kocha kwamba kocha kwa nini umemweka nje? Huo mpira ushapitwa na wakati.